Kama chama tushinde uchaguzi unaokuja.
Kwale Governor Fatuma Achani has asked the youth in the region to maintain peace to save the tourism sector, which has already suffered a setback. According to Achani, tourism is a key pillar of the region's economy, and violent protests may deter tourists unsure of their safety at the coast. Protests sparked by the contentious Finance Bill 2024 have led to massive destruction of property, looting of businesses, and injuries to locals in Diani, exploited by criminal gangs which infiltrated the protests.
Naweza sema hivyo kwa sababu
Tuketi. Hela za kununua sukuma kwa nyumba na matunda, lakini ukitaka ule matunda leo nitaweka mkazo kidogo. Madam Gavana, hawa wataalamu
Wabarakatuh. Asanteni sana, shukrani.
Katika idara ya fedha, gavana, tumejitolea, tutakuwa tukifanya audit kila mwaka. Tunataka tujue hizi kampuni za kina mama turnover yao imefika vipi. Tunataka tu monitor their growth, maana kila mwaka tutakuwa tukisema kampuni hizi zimefika turnover ya 10 million, kampuni hizi zimefika 10 turnover ya 20 million kila mwaka. Ikifika 2027 tunataka tuone kampuni gani imekuwa $1 million account company here.
Hivi vita vilivyoko huko ni vya one shilling one vote, havituhusu. Tuangalieni haya yetu ya Kwale. Hilo naweza kuwaeleza. Tuangalieni mama anatupangia nini, tuangalieni president anasema nini. Huyu mama akiwa nje ya serikali tutafaidika na nini?
Sisi ndio tutasuffer. Hii kaunti hatuna mahali pengine ambapo tutaenda. Kaunti yetu ni hii. Ama kuna mtu ana passport ya pengine? Manake mimi nchi yangu ni kwa Kenya. Kenya ikiharibika sina dual citizenship. Siwezi enda mahali pengine. Kwa hivyo tuzungumzeni na vijana wetu ili tuweni na amani, kazi yetu iendelee mbele.
Na Kisumu.